Ni Jumatatu nyingine tena tulivu kabisa ambapo kama ilivyo kawaida pilika pilika na za utekelezaji wa majukumu zikiendelea. Hii leo tumefika hapa katika jengo la upasuaji na imekuwa bahati kukutana na mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, Dr. Ibenzi Ernest, ambaye yumo ndani katika chumba ambacho tutakwenda kuingia kwa pamoja na kuongoza jopo la madaktari bingwa pamoja na wasaidizi wa masuala ya afya katika kuhakikisha kwamba wanarejesha uhai na afya bora kwa Mtanzania.
Jopo la madaktari bingwa na watumishi wengine wa afya kiwepo wauguzi na wataalamu wa usingizi, tulikuwa tunamfanyia operation mgonjwa aliyevunjika sehemu ya kiuno, kwa kitaalamu na mfupa unaitwa pelvis. Mfupa ulikuwa umevunjika na kusambaratika, hivyo sehemu ya kiwiliwili na miguu ilikuwa haiko sawa. Kazi ambayo tulikuwa naifanya sisi hapa madaktari na wataalamu wengine wa afya ni kuunganisha huo mfupa rudi kwenye sehemu yake ili mgonjwa aweze kutembea kwa wakati. Kwa jinsi alivyokuwa ameumia huyo mgonjwa, matibabu mengine unaweza ukafika ukamruhusu alale, lakini ingemchukua haipungui miezi 3 akiwa amelala kitandani. Kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya tukishirikiana na wataalamu wote wa afya katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ni kumwekea vyuma ambavyo vinasimama baada ya mfupa. Kwa kitu ambacho tumekifanya, huyu mgonjwa ataweza kurudia kwenye shughuli zake za kawaida ndani ya mwezi mmoja, na kuweza pia ataanza kuweza kutembea ndani ya wiki 2, lakini kurejea katika kazi zake ambayo alikuwa anazifanya ndani ya mwezi mmoja anarejea kabisa.